Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimu salihat, wassalatu wassalamu ala alhadi ila alkhairat wa ala alihi wa ashabihi ulil majdi wal karamat. Amma ba'd, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kukutana tena wapenzi watazamaji katika mtiririko wa vipindi vyetu hivi vya tafsiri ya Quran tukufu ambayo tunajaribu kutafsiri kwa ufupi kitabu hiki cha Tafsir al-Ushr al-Akhir. Ni kipindi ambacho kinakujia kikuelezea mambo mbalimbali katika hukumu za kisheria zilizokuja katika maneno ya Allah Tabaraka wa Taala. Ndugu zangu Muislamu, tulisimamia katika tafsiri ya Suratu Tahrim. Tafsiri ya Suratu Tahrim. Miongoni mwa mambo ambayo tulizungumzia kuhusiana na umuhimu wa mtu kuiamrisha familia yake na kuiokoa familia yake kutokana na moto wa Jahannam. Lakini pia tukazungumzia kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja maneno ambayo wataambiwa makafiri siku ya Kiyama baada ya kuhukumiwa. Wale watu ambao waliopata mema wakapata mema, wale waliofanya maovu wakapata maovu. Kwa hiyo wale waliopata maovu wakati wanasukumwa kwenda kusagwa kuingizwa katika moto wa Jahannam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaambia, ya ayyuhalladhina kafaru la ta'tadhiru al-yawm, msitoe udhuru kabisa, msitoe udhuru. Tulituma mitume, tukashusha vitabu, tukawaeleza, tukawaambia ukweli na uhalisia wa mambo yatakayotokea siku ya Kiyama. Watu wa motoni wataingia motoni, watu wa peponi wataingia peponi. Kwa hiyo innama tujizauna ma kuntum ta'maluna, hakika mtalipwa kile ambacho mlichokuwa mkikifanya. Kwa hiyo mwanadamu atalipwa duniani, atalipwa akhera yale aliyoyafanya duniani. Hapo ndipo ndugu zangu katika imani tuliposimamia. Na leo Mwenyezi Mungu akipenda inshallah, tutaendelea katika tafsiri hii ya Suratu Tahrim, na kisha tutaona nini kinaendelea baada ya Mwenyezi Mungu kutoa siri ya maneno watakaoambiwa makafiri siku ya Kiyama baada ya kuwa wamehukumiwa na kupangiwa kuingizwa katika Jahannam. Na tutachukua fursa kumwomba Mwenyezi Mungu atukinge na moto wa Jahannam kwa rehema zake na kwa huruma yake na kwa uwezo wake. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atukinge na moto wa Jahannam. Lakini pia tunamuomba Allah Tabaraka wa Taala atujalie tuwe na mwisho mwema. Ndugu zangu katika imani, kama ilivyokuwa kawaida, kabla tujaendelea na tafsiri ya aya hizi mpya katika Suratu Tahrim, inshallah tumpe nafasi msomaji wetu atusomee zile aya ambazo tukazotafsiri, kisha mimi na wewe mpenzi mtazamaji turudi tuendelee na kipindi chetu insha Allah. Falyatafaddal mashkuran.
أعوذ بالله من الشيطان.
Naam, wapenzi watazamaji, baada ya kuwa tumepata kisomo cha aya ambazo tutakazozitafsiri, inshallah turudi na tuendelee katika darasa letu hili la tafsiri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, maneno haya Mwenyezi Mungu kayataja baada ya kuzungumzia makosa ambayo yaliyokuwepo tangu matukio yaliyotokea baina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na baina ya wake zake, kisha lawama ambazo alizowapa wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka kuambia asa rabbukum in talaqakunna an yubdilahu azwajan khairan minkunna, yani matatizo ambayo lawama ambazo Mtume Mwenyezi Mungu alikuwa akiwalaumu wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Mwenyezi Mungu atamuozesha mtume wake wengine ikiwa atakuacheni. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaeleza umuhimu wa Muislamu kuiokoa nafsi yake na moto wake, kuiokoa nafsi yake na watu wake katika kutokana na moto wa Jahannam. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Yote haya ndugu zangu katika imani, kuiokoa nafsi na familia na watu kutokana na moto, ina maana ni kuikataza isifanye maasi, ni kuikataza isifanye maovu. Kisha baada ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataja tukio la watu ambao walikuja duniani wakafanya uovu, baada ya kufanya uovu wakafa hawajatubia, baada ya kufa hawajatubia, siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu akawafufua. Baada ya kufufua akahukumu kwamba waingizwe katika moto wa Jahannam.
Kwa hiyo katika kuhukumu kwake Mwenyezi Mungu, kama vile walikuwa wanalalamika kwa nini tunaingizwa katika moto wa Jahannam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaambia ya ayyuhalladhina kafaru, enyi watu mliokufuru, la ta'tadhiru al-yawma, msitoe udhuru leo, innama tujizauna ma kuntum ta'maluna, mnalipwa kile mlichokifanya duniani. Kwa hiyo ukiangalia hizi aya zote zinaonyesha kwamba yoyote mwenye kufanya maovu anafikia wapi, anakwenda wapi. Angalia hili tukio, aya ambayo ilikuwa nyuma, ni kama vile subhanallah, ni kama vile tumekuja hapa, tumeishi duniani na tumeshakaa makaburini na tumefufuliwa na tumekaa katika uwanja wa mahshar na Mwenyezi Mungu ametoa hukumu na watu wanaingia katika moto. Mwenyezi Mungu anatuambia maneno, ananukuu maneno ambayo atawaambia watu wa motoni siku ya Kiyama. Hii Waislamu ina maana gani? Hii ina maana ya kwamba tunatakiwa, yani tunafunguliwa macho, tunakumbushwa na Mwenyezi Mungu, tunalinganiwa kwamba tusifanye matendo mabaya ambayo yatatufanya tujutie siku ya Kiyama, kiasi cha kulaumu hukumu tutakayohukumiwa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akanoti yale maneno ambayo atakayowaambia wale watu watakaokuwa wakiingizwa katika moto wa Jahannam, kwamba wasitoe udhuru kwa sababu yale waliolipwa ni yale walioyafanya hapa duniani. Ndugu zangu katika imani, duniani hapa ndio sehemu pa kufanya ibada, ndio sehemu pa kuchuma, ndio sehemu pa kutengeneza future ya maisha yako katika kaburi na future ya maisha yako katika akhera. Imma aljanna, imma kuingia peponi, wa imma nar, na imma kuingia katika jahannam, waliyadhu billah. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, baada ya hapo Mwenyezi Mungu akatutajia mambo ambayo yatatufanya tuingie katika pepo, tusiwe katika kundi la watu waovu. Allahu Akbar. Angalia ni jinsi gani Mwenyezi Mungu alivyozipanga hizi aya, zinaendana na siyaki na matukio yalivyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, ya ayyuhalladhina amanu. Haya ni matukio ndugu zangu, ni matendo ambayo Muislamu akiyafanya anaingia peponi. Muislamu akiyafanya anapendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanadamu akiyafanya anakuwa amejitengenezea good future, nice future, gold future, maisha mazuri, maisha matamu, hali nzuri ya kesho atakapoondoka katika hii dunia. Kiufupi ndugu zangu katika imani, haya matendo ni muhimu tuyajue, ambayo tunayasoma leo inshallah. Ni muhimu tuyajue kwa sababu yatatusaidia kuweza kufanya yale yanayomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi watu mlioamini. Kwanza kabisa hapa kaanza na kututakasa wale Waislamu waliomwamini Mwenyezi Mungu mmoja. Na hapa neno imani kama tulivyosema linakusanya mambo mawili hapa. Linakusanya Uislamu na linakusanya na al-iman. Ama vikitajwa viwili kama tulivyosema, al-Islamu wal-iman, kila kimoja kinakuwa na maana yake. Uislamu utakuwa na maana yake na imani itakuwa na maana yake. Na ama ikitaja Waislamu peke yake, Waislamu wanakutanika pamoja na imani. Kuna ni Muislamu lakini wakati huo huo ana imani. Muislamu ni muumini wakati huo huo ni Muislamu. Lakini hapa katika hii aya, ya ayyuhalladhina amanu, enyi watu mlioamini, hapa kinachoangaliwa hapa, kinachokusudiwa ni alislamu walimanu ma'an, ni Uislamu na imani pamoja. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kwanza katukirimu, katukuza, akatupa moyo, lakini pia anatuhamasisha kwa kutuita majina mazuri kwamba enyi watu mlioamini. Mwenyezi Mungu mara nyingi neno hili analitumia, lakini anapolitumia hili neno la imani, anataka kutikisa hisia zetu katika nafsi zetu, kutikisa hisia zetu, kuamsha hisia zetu, tuhisi kwamba tumekirimiwa. Alafu baadaye anatupa maneno mazuri ambayo yatakayotufaa. Mara nyingi neno hili iman, kila kinachokuja baada ya iman huwa kinakuwa ni kizuri, lakini kinakuwa kinawahusu watu ambao wanawaza, wanafikra, lakini pia wanajua tunaenda wapi. Angalia haya maneno, na haya kama tulivyosema ni matendo mazuri ambayo yatakayotuingiza peponi, ndiyo tunayoambiwa. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi watu mlioamini, tubu ila Allahi taubatan nasuha, tubieni kwa Mwenyezi Mungu toba ya kweli. Tubieni kwa Mwenyezi Mungu tauba ya kweli. Hii sentensi tubieni kwa Mwenyezi Mungu tauba ya kweli ina vitu vingi. Kitu cha kwanza kwamba Muislamu anatakiwa aombe tauba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe hutakiwi kwenda kwenye kaburi la babu, kwenye kaburi la bibi, kwenye kaburi sijui la mjomba, kaburi la sharifu, Kaburi la nini? Unatakiwa utubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna watu wanaungama madhambi kwa watu waliokuwa hai, kwa mapadri makanisani. Padri, tumekuja, tumefanyaje? Padri anakuambia wewe sema ukweli tu, sema ukweli, nilizini, niliiba, nilifanyaje? Anaungama madhambi kwa mwanadamu mwenzake, kana kwamba wakati akifanya zile dhambi alikuwa anamuudhi yule mtu ambaye aliyekwenda kwake. La ilaha illallah. Haya ni makosa ndugu zangu. Muislamu anatakiwa atubie kwa Mwenyezi Mungu. Aya iko wazi, anasema tubu ila Allahi taubatan nasuha, tubieni kwa Mwenyezi Mungu tauba ya kweli. Kwa hiyo hapa kwanza kuna dalili kwamba Muislamu anatakiwa atubie kwa Mwenyezi Mungu, sio kwa babu yake aliyokufa. Kawaida ndugu zangu, watu waliokufa wanahitaji watu walioko duniani wawaombee dua, sio mtu yuko kaburini kule ndio akuombee wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha mata ibnu adama inqata amaluhu illa min thalath, mwanadamu akifa matendo yake yote yamekatika, yote yamekatika, illa min thalath, isipokuwa mambo matatu. Jambo la kwanza, sadaqatun jaria, sadaka ya kuendelea ambayo yule maiti aliifanya katika maisha yake. Yule maiti yule aliyekufa, yule ambaye kaburini, wakati wa uhai wake aliifanya ile sadaka ya kuendelea. Sadaka ya kuendelea ni nini? Sadaka ya kuendelea inaweza ikawa kujenga misikiti. Sadaka ya kuendelea inaweza ikawa kujenga madrasa. Sadaka ya kuendelea inaweza ikawa ni kumsimamia mwanafunzi akasoma elimu ya kisheria akaifundisha, ni kusimamia mwanafunzi aliyesoma elimu hii ya kawaida pia akanufaisha jamii na kuifanyia kazi. Sadaka ya kuendelea inaweza ikawa ni mti ulioupanda wenye matunda watu wakawa wanachuma. Sadaka ya kuendelea inaweza ikawa ni mti wa kivuli ulioupanda watu wanakaa kivulini wakanufaika. Sadaka ya kuendelea inaweza ikawa ni kisima ulichokichimba watu wakawa wanapata maji. Sadaka ya kuendelea inaweza ikawa ni kiwanja ulichokitoa kikajengwa msikiti, kiwanja ulichokitoa kikajengwa madrasa na vitu vingine. Zote hizi ni sadaka za kuendelea ambazo ni endelevu, hata kama uko kaburini zinabaki. Miongoni mwa sadaka za kuendelea ambazo watu wengi wameghafilika, Muislamu kama huwezi kujenga msikiti, huwezi kujenga madrasa, sio kwamba ile sadaka imekatika kwako. Chukua mifuko yako miwili ya simenti, au nunua tofali moja la bloko kama wanajengea bloko, au nunua tofali za kuchoma kama wanajengea tofali za kuchoma. Usiku wa manane beba zile tofali zako, mimina pale, kisha enda zako kama hutaki watu wajue. Lile tofali likichukuliwa likawekwa kwenye ule ukuta wa msikiti, tayari una nani yako, sadaka ya kuendelea mpaka lioze lile tofali. Lakini kama halikuoza, thawabu zinaenda, thawabu zinaenda, thawabu zinaenda, thawabu zinaenda. Allahu akbar, Waislamu, mpaka tofali lioze ni lini? Sehemu anajenga msikiti, chukua simenti mifuko miwili mitatu, mfuko mmoja. Jamani, sadaka yangu hii hapa, hizi thawabu za hii sadaka ziende kwa mtu fulani. Kwa hiyo kwa muda ambao ile sadaka iko pale, thawabu zitakuwa zinaenda tu, zinaenda tu, zinaenda tu, zinaenda tu. Mwenyezi Mungu awahifadhi ndugu zetu Waislamu ambao wako katika nchi za Khalij, nchi za Saudia, nchi za Imarati, Kuwait, nchi za Bahrain, nchi za Qatar, nchi za wapi. Wanajitahidi sana katika kujenga misikiti Afrika, kujenga vituo. Unaweza ukashangaa kwamba hawa wanajenga hizi pesa zimewashinda kula au vipi? Lakini sio kwamba eti zimewashinda kula. Wana uwezo wa kwenda London, kwenda ku spend, wakaenda Spain, wakaenda wapi, wakaenda Hong Kong, wakaenda Malaysia, wakaenda sijui wapi, Japani, wakaenda kuspend. Wanaweza kufanya hivyo. Lakini wenzetu wameona mbele kwamba haya maisha ni ya kuisha tu na sisi tunaondoka. Kwa hiyo bora mtu awekeze, awe hata na amejenga msikiti. Na ndio maana misikiti mingi unakuta Masjidi Faiza jina la mwanamke, Masjidi nani jina la mwanamke, Masjidi Ali Sheikh jina la sijui, Masjidi sijui nani.
Mara nyingi mwakuta misikiti imejengwa, Masjidi Wansa, Masjidi Abdulazizi, sijui na nini, yote watu wametoa pesa zao, wamewekeza sadaqatun jariya ya kuendelea hiyo. Watu wasiokuwa na fikra wanaona kwamba wale Waarabu zile pesa zimewashinda kula. La, wameona kwamba maisha duniani haya hayana thamani, ni bora mtu ajiwekeze sadaqatun jariya, inaweza ikawa ni sababu ya kuingia peponi. Sisi tumebweteka tu, tumenyosha miguu. Matokeo yako unakufa, unaacha mali zako, watoto ulioacha sio watoto wema, zile mali zako wanagombana na we umo, zile mali zako hutafanyiwa chochote cha kheri, hutafanyiwa tena. Ndio mwanzo watoto wengine ndio wanajiandaa, tutaona baba akifa, tutaona tutaona huyu sijui kwa hivi, sijui watoto kwa watoto. Hapo baba hajafa, hapo tayari wameshaandaa, wameshafanya maandalizi. Sasa tengeneza kabla ukiwa upo hapa duniani, tengeneza. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye peke yake anayestahili kuombwa tauba, kwa sababu mtu anapokufa hana chake tena, hana chake tena, yeye mwenyewe hajiwezi. Ndio maana anaogeshwa, avishwa sanda, anabebwa, anaenda kuzikwa, hawezi chochote. Mwenda mwajengea kaburi, mwenda kumwomba shekhe, tumekuja shekhe, tuna matatizo kadha wa kadha. Haya makaburi mengi yaliyojengewa misikitini haya, ndugu zangu, yanaombwa yale. Bwana mmoja asema ametembelea Riyadh Mamburui huko, kuna makaburi yamejengwa kabisa na nini. Wahindi kazi yao wenyewe wanaenda na kupeleka sadaka zao, biashara ili ziwanyokee. Pale kwenye kaburi kuna draw pale, unafungua unajaza pesa, alafu inafunga. Yule mlinzi wa makaburi anaenda pale anachukua anaondoka. Umempa sadaka shehe, shehe ndio kachukua zile hela yuko kaburini, shehe ndio anatumia zile hela. Subhanallah. Kwa Islamu tuna akili. Mwenyezi Mungu aturuzuku akili bure. Hata hatuwazi mtu amekufa kweli anaweza kunufaisha wewe. Mbaya zaidi Waislamu, bwana mmoja ni dereva wa bajaji, alikuwa ananiambia, shekhe, mimi niliwapeleka watu kwenye makaburi fulani akayaficha. Akasema mimi najua kwamba wale wameenda kufanya ziara tu, kutembelea makaburi. Asema nilikuwa ninawasikia wakiomba, wakiwaomba wale maiti waliokufa, tumekuja tuna matatizo, mtoto wetu hazai, mtoto wetu hajaolewa, mtoto kaza, kaza, watu wanalia wanalia wanalia, wale walio makaburini ndio wawaitikie dua zao. Mwenyezi Mungu anasema tubu ila Allahi, ila Allahi. Tauba ndugu zangu katika imani, anayeombwa peke yake na shida zote ni nani? Ni Allah tabaraka wa taala. Alafu hawa hawa wanaokwenda makaburini, hawa waliojenga makaburi kwenye misikiti yao, ndio wale ambao kwenye swala Allahu akbar wanasema iyyaka na'bud wa iyyaka nasta'in, la ilaha illa Allah. Subhanallah. Iyyaka, wala hili neno hawalijui, wala maana yake pia hawajui. Wanatoka hapa wanazunguka hapa kwenye mukhtasar, kwenye kaburi la nani, kaburi la nani, kaburi la nani. Subhanallah. Kazi kuomba makaburi tu. Ukienda Maka na Madina kwenye kaburi la Mtume, wakati mnapita kulifanyia ziara, kulisalimia, pale kuna askari wamewekwa wanalinda, askari wanalinda, na kuna mashekhe madoktori wako pale kwa ajili ya kuelimisha watu. Jamani, pita salimia tu, usiombe. Basi tutamwona muhindi akifika pale au wengine wengine anaanza kuvuta kasi ili aliye sasa muombe, ya Rasulullah nimekuja, ya Rasulullah. Ya akhi, Mtume swalla salam anasema siku ya Ijumaa mniswalie sana, swala zenu ndio zinafika. Swala ya Mtume ni dua, aombewe dua Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio yeye ndio anayetoa. Yeye anatoa nini? Ashakufa. Kuna watu wanaabudu mizimu, subhanallah, yani wana kawaida kwamba mpaka yale makaburi yalipo ya familia ya mzee fulani, ukoo wa mzee fulani, ni marufuku kaburi lingine au ukoo mwingine kuingia pale, kwamba mizimu itachanganyika, itashindwa kutoa msaada. Msiba yote huu ni takataka tulizokuwa nazo katika familia za Kiislamu sisi. Mimi na matumaini makubwa kwamba kupitia vipindi hivi ambavyo tunavirekodi Lakini pia tunajaribu kuingiza mambo kama haya ili mtu atoke katika lile giza. Inawezekana katika umri wake imebakia siku moja tu, iwe ni sababu ya yeye kufanya tauba. Afanye tauba, aachane na hayo. Maiti akifa kazi zake zimekatika, kazi zote, hana chake tena. Mambo matatu ndio yanayobaki: sadaka ya kuendelea tuliyoizungumza, au ilmun yuntafau bihi, au elimu yenye manfaa aliyoitoa akiwa hai ikawanufaisha watu. Na tunamwomba Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala kwa hikima zake na kwa fadhila zake atujalie haya tunayoyatoa iwe ni katika sadaqatun jaria katika maisha yetu, katika baada ya sisi kufa. Au ilmun yuntafau bihi, au elimu aliyoitoa yenye manfaa. Ana wanafunzi kasomesha, ana vipindi kama hivi katoa, watu wananufaika na elimu yake. Hiki ndugu zangu katika imani, thawabu zinamfuata yule maiti. Mwisho kabisa Mtume akasema au waladun salih yad'u lahu, au mtoto mwema anayemwombea dua. Hapo kuna kwenda kumwomba maiti hapo katika hiyo hadithi, kuna kwenda kwa babu na babuza huko, kuna matambiko ya mababu hapo ndugu zangu, kuna shekhe hapo, kuna wali hapo. Watu wanamshirikisha Mtume, wanamshirikisha Abdul Qadir Jailani. Tumekuja kwako kwenye kale manyimbo yao wanaokoa koa, maskini ya Mungu. Abdul Qadir Jailani alikuwa ni rajulun salih, alikuwa mtu mwema, lakini watu wamempindua, wakawa baada ya kufa na kaburi lake ni ibada, watu waabudu huko. Walioko huko Makarbala huko, watu wanafunga safari kwenda huko kwenye kaburi la Huseni, sijui kaburi la nini, watu waenda kwenye kuabudu makaburi huko Karbala na kutukuza udongo wa Karbala ni bora kuliko ni Maka. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, jamii imeharibika, makaburi mengi yanatukuzwa. Ukienda humo utashangaa, makaburi mengi ya Waislamu ni machafu, viungo vinavunjwa humo, vinavyozikwa, masanda na vitu vingine, makafara yote makaburini. Jamani, wale watu wamekufa, wale watu wamekufa, na wewe kesho na kesho kutwa utapelekwa kule. Kinachotakiwa kwa wale watu Waislamu ni kuwaombea dua. Angalia katika dua ya kuwatembelea waliokufa, unasema assalamu alaikum dara qaumin min almu'minina walmu'minat wa inna insha Allahu bikum lahiqun yaghfiru Allahu almustaqdimina minkum walmustakhirin nasalu Allahu lana wa lakum alafiya. Unatoa salamu, amani ziwe juu yenu nyie mliolazwa katika makaburi. Nyumba za Waislamu, waumini wa kike na waumini wa kiume, amani ziwe juu yenu. Wa inna insha Allahu bikum lahiqun, sisi tutakuja tu, wala sio muda mrefu, tutakuja kulala hapa mlipolala nyie. Angalieni tauhidi iliyomo katika haya maneno ya Mtume, adabu za kwenda kutembelea makaburi. Kisha yaghfiru Allahu almustaqdimina minkum walmustakhirin, Mwenyezi Mungu awasamehe wote waliotangulia mkalazwa. Mwenyezi Mungu awasamehe, Mwenyezi Mungu awasamehe. Hatujui wako katika hali gani. Mwenyezi Mungu awasamehe waliotangulia na wale ambao waliochelewa, kwa sababu katika makaburi kuna awamu, kuna wale waliozikwa zamani, kuna hawa wapya hivyo. Kisha nasalu llaha lana walakum alafia, tunamwomba Mwenyezi Mungu sisi na nyie atupe afya. Bimaana watu walioko makaburini wanayo maisha ya barzakhi ambayo yanahitaji dua kwetu sisi. Si masala ya kwenda kuwaomba wale, masala ni kurudi kwa Allah. Mwenyezi Mungu anatufundisha adabu katika hii aya, ya ayuhalladhina amanu, enyi watu mnaoamini, tubu ila Allahi taubatan nasuha, tubieni kwa Mwenyezi Mungu tauba ya kweli. Tauba ya kweli ni tauba khalisan liwajhi llah, iliyotakasika kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo inakusanya vitu vifuatavyo. Jambo la kwanza, annadamu bilqalbi, tauba ya mtu kwanza aliyejutia katika moyo wake, ala ma madha min dhanbin, kwa yale yote yaliyopita katika madhambi aliyoyafanya. Hiyo ya kwanza. Jambo la pili, wastighfarun billisan, Na mtu kutoa kuomba msamaha kwa ulimi, yani unajutia katika moyo kwa yale makosa uliyoyafanya kwa siku nyingi, kisha unasema kwa ulimi, ewe Mwenyezi Mungu ninakuomba unisamehe, ewe Mwenyezi Mungu nimekosea, ewe Mwenyezi Mungu nimekuja kwako, wewe ndio kila kitu, wewe ndio unayepokea msamaha, wewe ndio mwenye huruma, wewe ndio mwenye kila kitu. Unasema kwa ulimi. Waliqla'un bilbadani, na kisha kama ile dhambi ulikuwa unaifanya kupitia kiwiliwili chako, na kujitenga mbali na kujiepusha mbali na kujiweka mbali. Kama ni marafiki ndio ilikuwa sababu ya kufanya hayo madhambi, na kuachilia mbali na kuacha marafiki na kuwakimbia. Kama ni sehemu ya kazi ambayo ilikuwa ni sababu ya wewe kufanya hiyo dhambi, na kuachana na hiyo kazi, ndugu zangu, kwa sababu hapa duniani twapita tu, mtu hujui utakufa lini. Kuna watu wameingia katika zinaa kwa sababu ya marafiki. Ukitubia katika zinaa, marafiki unatakiwa uache. Kuna watu wameingia katika zinaa kwa sababu ya shule fulani anayosoma. Ile shule unapotubia unatakiwa uachane nayo uende shule nyingine. Kuna watu wameingia katika zinaa kwa sababu ya vikundi vya watu, vile vikundi unatakiwa uviache. Kwa sababu ya mazingira, yale mazingira unatakiwa uhame. Kuna watu wameingia katika zinaa kwa sababu ya simu, unatakiwa muombe Mwenyezi Mungu uachane na hiyo simu. Kuna watu wameingia katika janga la madawa ya kulevya kwa sababu pia ya makundi ya watu, unatakiwa uepukane, ujitenge mbali na vile ambavyo vilivyokuwa vinakufanya wewe ufanye hiyo dhambi. Hiyo ndio taubatun nasuha. Kisha sharti ya nne, walhazmun, na kuweka azma ala alla yaud, kwamba mtu asirejee tena katika dhambi. Mimi tena basi, unaweka azma na unamuomba Mwenyezi Mungu akupe taufiki. Hayo ndio masharti ya tauba ya kweli. Kwa hiyo hili ni jambo la kwanza katika matendo mema ambayo Muislamu akiyafanya atasalimika na adhabu ya kaburini na adhabu ya akhera, lakini atazawadiwa kuingia peponi. Nayo ibada ya kwanza ni tauba ya kweli iliyokamilisha masharti manne. Masharti manne tunayarudia. Sharti la kwanza Waislamu ni kujutia moyoni, ujute katika moyo wako. Sharti la pili, ndugu yangu katika imani, ni kutamka kwa ulimi. Baada ya kujuta katika moyo kutokana na madhambi ulioyafanya huko nyuma, unatakiwa utamke kwa ulimi, useme Mwenyezi Mungu naomba unisamehe kutokana na dhambi fulani, useme. Baada ya hapo sasa unatakiwa ung'oke, ujing'oe katika ile dhambi, ujitoe katika ile dhambi. Baada ya hapo, ndugu yangu katika imani, unatakiwa uweke azma kwamba hutarudia tena. Ni masharti manne, ndugu zangu katika imani, ni muhimu yakamilike katika tauba ya kweli. Yakiacha kukamilika haya, bado hujatubia wewe, wadanganya tu. Kisha Mwenyezi Mungu akasema, baada ya kutubia tauba ya kweli, asa rabbukum, Mwenyezi Mungu an yukaffira ankum sayiatikum, Mwenyezi Mungu atakufutieni madhambi yenu, wayudkhilukum jannatin, na atakuingizeni katika pepo, tajri min tahtiha al-anhar, pepo ambayo inapita ndani yake, chini yake mito. Yauma la yukhzi llahu an-nabiyya walladhina amanu ma'ahu, siku ambayo yauma la yukhzi llahu an-nabiyya, siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatamtelekeza mtume, walladhina ma'ahu, na wale ambao waliokuwa pamoja na mtume, nuruhum, badala yake sasa siku ya kiyama nuru yao yas'a baina aidihim wa biaimanihim, itakuwa inawaenea, inawakusanya. Hapa anasema nuruhum yas'a baina aidihim wa biaimanihim, ay anna nuru yakunu mahum hala mashihim, nuru itakuwa na wao wakati wa kutembea kwao, katika kutembea kwao, ala sirati, siku ambayo watakuwa wanapita wale Waislamu katika ile njia nyembamba, ili kuvuka kuingia peponi. Kwa hiyo Waislamu watakuwa wako na Mtume sallallahu alaihi wasallam na wanatembea na nuru inawaangazia katika ile njia. Kisha yaquluna, watakuwa wanasema Waislamu, rabbana, ewe Mola wetu, atmim lana, tutimizie sisi, nurana, nuru yetu, waghfir lana, na tusamehe, innaka ala kulli shay'in qadir, hakika wewe Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu ni muweza. Kisha Mwenyezi Mungu akaendelea kusema ya ayuhan nabiyyu. Hiyo ni ibada nyingine ya pili. Umeona matunda na faida za msamaha wa kweli, tauba ya kweli, na mja kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akafanya matendo mema, jambo la kwanza namsamehe Mwenyezi Mungu madhambi yake. Jambo la pili, yukaffiru anhu sayiati wa yudkhiluhum jannati, na kumuingiza katika pepo, pepo ambayo tajri min tahtiha al-anhar, min tahtiha al-anhar, chini yake inapita mito. Kisha Mwenyezi Mungu zawadi ya tatu atawang'arisha wale watu, atawapa nuru na wepesi wa kupita katika sirat. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaeleza kazi nyingine na ibada ya pili, akasema ya ayuhan nabiyu, ewe mtume, jahidil kuffara wal munafiqin, wapige vita makafiri na wanafiki, waghludhu alaihim, na uwe mkali juu yao, wa ma'wahum jahannam, na mafikio ya makafiri na wanafiki ni katika moto wa jahannam, wa bi'sal masir, ubaya ulioje wa mafikio ya watu hawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutaja ibada tukufu ya tauba na taratibu zake na masharti yake, Allah Subhanahu wa Ta'ala kaeleza ibada nyingine ya pili ambayo ni ibada ya kuwapiga vita makafiri. Jahidil kufara wal munafiqin, wapige vita makafiri na wanafiki, waghludh alaihim. Waghludh alaihim manake na kuwa mkali kwa hawa makafiri na wanafiki. Makafiri, ndugu zangu katika imani, ni watu wabaya ambao ni kila aliyemkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, akaacha kufuata sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na akapinga utume wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wote hawa ndugu zangu katika imani ni makafiri. Kila aliyeipinga Qur'ani, akaupinga Uislamu, akaukufuru Uislamu, akampinga Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyu ndugu zangu katika imani ni kafiri. Na tuliwahi kuzungumza katika vipindi vilivyopita kwa nini kafiri. Kafiri maana yake ni lugha ya Kiarabu hii, neno la Kiarabu ambalo lina maana ya kupinga na kukanusha na kukataa. Kwa hiyo mtu anaposema wewe ni kafiri, maana yake wewe umekanusha, wewe umepinga, wewe umekataa. Kwa hiyo hili linapokuja katika upande wa dini sasa, mtu asiyekubali Uislamu ambao ndio dini ya kweli, basi mtu huyu anakuwa ni kafiri. Kwa hiyo hawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametoa amri kwamba wapigwe vita. Na katika kuwapiga vita makafiri kuna aina mbili. Aina ya kwanza ni kukabiliana nao pindi wanapofanya uadui, wanapoibeza dini ya Uislamu na kuikataa. Kwa hiyo Uislamu unatakiwa uwapige vita. Lakini kuna makafiri wengine hawapigwi vita, ambao ni wale ambao waliokubali kuishi katika nchi za Kiislamu na kulipa kodi, kulipa fidia. Na katika nchi za Kiislamu kama hizi tunakuta wapo ambao wanalipa fidia, ambao ndio wapo na kulingana na mikataba yao ya kazi zao na huku na kukaa. Ukienda katika wizara ya mambo ya ndani au mambo ya nje utakuta mikataba hiyo ipo. Kwa hiyo hawa ambao waliokubali kuwasalimisha Waislamu na kuwa salama na kutokuwaudhi na kutokuwadhuru, watu hawa wanatakiwa walindwe na hawapigwi vita. Kuhusiana na wanafiki, mnafiki ni yule ambaye anaificha Uislamu na kudhihirisha anaficha ukafiri na kudhihirisha Uislamu. Ukimwona utamuona ni Muislamu, lakini kumbe ndani yake ni kafiri. Kwa hiyo hawa wote ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu akatuamrisha tuwapige vita na tuwe wakali kwao. Na mnafiki hasa utamkuta pale penye maslahi na maendeleo ya Uislamu, yeye hataki, anapindisha au anaweka vikwazo au kutengeneza watu ili waje kuharibu yale mambo ambayo ni Waislamu. Hata kama utamuona ni Muislamu, kavaa vizuri, kavaa nini, wote hawa ni katika tabia na mila za kinafiki. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atunusuru na ukafiri, atunusuru na unafiki, lakini tumwombe Mwenyezi Mungu aturuzuku tuweze kutubia tauba ya kweli. Tukutane tena mpenzi mtazamaji katika kipindi kingine kitakachokuja, ikiwa ni mwendelezo wa sura yetu hii ya Suratu Tahrim. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.